Mungu Baba, na wakati mwingine kuja mbele zako Jehova Jireh, naomba uweze kurudisha hali yangu ya kawaida Jehova Jireh, na nakemea kila nguvu za mapepo ambazo zinaweza kuja kuniangamisha usiku.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So najua wengine mlikuwa mkiuliza like Richy anaendelea vipi, Richy anaendelea vipi, alitoka hospitali because the previous episode inaonyesha kwamba Richy alikuwa hospitali na hakuwa katika njia mzuri. So for now Richy yuko katika hospitali, ashatoka hospitali. Mwanzo aliambiwa kukaa hospitali na chukua gharama mingi, so akaletwa nyumbani. So kwa sasa mkiangalia bado amewekewa maji ama amewekewa drip, sijui mnaita vipi. Unaweza camera person anaweza onyesha hiyo drip ndio ile imeenda hadi huko. So kwa nyumba daktari alikuwa hapa hivi but ametoka kidogo akasema kwanza tufanye tunafanya hapa hivi ndo arudi. So guys, if you are here for the first time, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 70K subscribers, then to 100K subscribers. So go to your subscribe button, like this video, give out your comment na tutazidi kushukuru. So nimetembelea Richy hapa. Kuna vitu mingi ambazo zimekuwa zikiendelea ambazo si vitu mzuri. Kuna vitu ambazo zimekuwa zikihappen si vitu mzuri. So guys, we are hoping kwamba kila kitu kitakuwa vizuri, everything itakuwa poa na tujajua Mungu yupo. Hata kama ushetani unafanyika mwingi, tunajua kwamba ushetani hauna nguvu kumliko Mungu. So our brother hapa hivi hakuwa na nguvu, alikuwa like aliangukia kitu kama spinal cord the time alianguka kwa stairs ikamleta shida, lakini kwa sasa tunaona ni kama anarudi vizuri. Mwanzo ile mkono ingine sasa ina nguvu, ile mkono ingine pia ndio iko na shida like hai move vizuri. So niko na yeye hapa, nataka tuzungumze na yeye. Ameniita hapa akaniambia kwamba kuna kitu kingine angetaka niambie. So mimi niko hapa nisikize. Na ukiangalia hapa hivi tuko na Ramsey. So Ramsey tumekuja na yeye hapa. So pia yeye tuone ni vipi. So Ramsey amekuwa katika kipao cha mbele like kukuja hapa na ana make sure kwamba ameni accompany. Tuna make sure tunaenda huku juu. Mimi peke yangu mnaelewa inaweza kuwa tricky kidogo but Ramsey anakuanga tuko kimoja. Oh bro, kwaje?
Uko poa bro?
Unaendeleaje?
Endelea poa kidogo. Yeah.
So Ramsey, mambo vipi? Unajua mimi nikikupeanga na kupatia simu nashika unaongea na mafans. Alafu najua ni vipi.
Guys, niajeni. Hope mko fiti. And siku kadha zimepita tujaongea, tujaongeleshana eh. So mi nasema tu like nimewamiss by the guys, lakini nimefanya tufike hapa kwa Richy tuone kwa condition yenye yako, cause mwenye mnaona alitolewa hospitali juu tungemwacha tu aishi huko hospitali, cause pia ukiangalia akiendelea kukaa hospitali alafu pia mliona kuna venye hayuko poa, so tukasema like tukimrudisha kwa nyumba pia itakuwa poa juu huko kuna vitu ambazo zilikuwa zinajihide nini na nini,
Ndio. Yako.
unaona.
Mm. Mm.
So
Mm. Mm. Kidogo nakupigia. Kidogo nakupigia.
oh, poleni poleni. So ikawa hivyo akuja kwa nyumba, hata venye mnaona hivyo venye Levyne ameeleza nini hiyo drip amewekewa kwa nyumba, kwa at least matibabu ya nyumba pia itakuwa best juu huko pia bill, tukisema bili pia tukimwacha tuko alafu pia pesa ikisema ikuwe mingi pia itaanza kuleta tena tatizo, so tuliamua tu tuepushane na vitu kama hizo kwanza. So ndio maana ako hapa venye mnaona yuko kwa hali poa, yuko kwa hali poa kabisa. So maybe niseme tu like maombi tu ndio saizi inaweza tu jenga juu mimi ndio nimeona ndio kila kitu saizi, cause huyu msee ako innocent kabisa, huyu msee ako innocent na mwenye anamfanyia hizi vitu zote ambaye tu ni Sally, hata nyinyi mnaona yuko sawa, hafanyi kitu poa cause huyu msee ako innocent, hakuna kitu kibaya yenye amefanyia Sally, ni msee tu amekaa up tu ako ready tu kufanya nini, kuongea ukweli ili pia akuwe huru. Aliona vitu zenye maybe alikuwa anafanya ni mbaya, na siku zote wanasema ukikosea na ukuje unote makosa yako ni afadhali ukiomba msamaha, na kweli alikam hapa akaomba msamaha. So mimi nashangaa Sally alikuwa tu anataka mpake tu uchafu aonekane tu mbaya, venye fans hapa, mnajua fans venye mko hapa wengi mlikuwa mnaona Richy akiwa mbaya, but at least venye alikuja akaomba msamaha Ikawa nini nini, at least mlimsamee na mkamreceive vizuri, which is ilikuwa kitu kipoa. Na sasa pia ukiangalia imekuwa tena ni nyongo kwa Sally. Alikuwa anataka tu Richy aendelee tu kuonekana mbaya kabisa, lakini Richy sasa kulingana yeye alitaka kuwa mtu mpoa, amekuja ameongea ukweli, hadi alikuwa ready kutupeleka kwa kina Sally, lakini after amekuwa kwa ready kutupeleka kwa kina Sally, ndio hizi na drama ndio hizi zinatokea kila time, mtoto wenyewe anaumia mkono ndio hiyo hivyo na hivyo na hivyo. So ni hivyo, acha tuone atuelezee like saizi nini maybe anapitia tu ama nini, anaumwa wapi na wapi. Najua sisi wenye tunaumwa, yeye ndiye anaumwa, yeye ndiye anaweza jua anaumwa wapi na wapi na wapi. Sasa nikaongea mingi maybe inaweza kuwa na abo.
Hello. Hello, kidogo nakupigia.
Yeah. So wacha tuone, acha nirudishie Levyne mic at least amuongeleshe.
Yeah, so guys, mnaendelea, mnaona hapo hivyo naendelea kupigiwa simu, anauliza anaendelea vipi. Na hoping kuna wageni walikuwa wanafaa kutoka Nakuru wakuje.
Yeah, ataniona nipigie.
Yeah, ndio naona like simu inapigwa hapo hivi, naomba ngoja kidogo. So guys, Richy ako hapa, mnaona vile anaendelea. Hayuko in a good condition. Hayuko in a good condition. So sisi tunazidi kuomba, tunajua kwamba everything iko poa. Everything itakuwa poa. So Ramsey tumekuwa tumepitia a lot. Kama kawaida unajua Ramsey anapatiwanga udaku, then mnakujanga mnapata main video. So mfika kwa Ramsey, mkitaka kupata updates, kuna time fulani nakuanga napata siwezi post sometimes, kama vile nilikuwa mgonjwa siku post sometimes back. So unapata Ramsey update nini kinaendelea. So sometimes mkifika hapo kwa channel yangu mnaona sijaweka kitu, fikeni kwa Ramsey, anaweza wapatia an update before niwaachilie. So Richy, mambo vipi?
Yes, bro. Poa.
So unajua umeniambia kwamba kama unataka tukuje hapa, kuna kitu unataka kuniambia. So na mimi nikasema kwamba tutafika hapa tujue what's happening na utuelezee nini imeenda, hospitali kumeenda aje hadi ukakuja kujipata hapa hivi. Nini happen?
Okay, like you see, cha hiyo ugonjwa wangu maybe ni kuanguka tu nilianguka, maybe ndio ilikuwa inafanya nikae pale hosi. Cause unajua tu hosi ni public, si watu wanataka pesa, unaona. Sasa that's why tukaongea na huyo daktari vizuri, pia yeye ni mtu wa kuelewa. Akasema hii issue nikiendelea kukaa hapa hivi ni pesa zinahitajika tu na yetu ugonjwa tumejaribu kutafuta hatuoni shida iko wapi. Maumivu tu ulianguka nayo kwa kichwa na kwa mgongo na kuwa paralyzed miguu maybe ndio zinaweza fanya tuko hapa. Na sasa kitu ilifanya nitoke hosi ni hiyo bill. Cause bill inaongezeka kila asubuhi, unaona. Na saizi tu hakuna mtu mwenye siko financial stable mwenyewe, sina mtu ambaye nategemea saizi mwenye anaweza kuja anisaidie. Ni babangu tu peke yake na yeye pia saizi hatuelewani poa, alafu pia si ati ako stable anaweza kuja kunisaidia, unaona. So that's why nikaongea na ule daktari, nilimuomba tu by the way kama anaweza kuwa kama ni maji ama dawa ama hata sindano kama anaweza kuja kunitibia kwa nyumba iko hivyo. Kwa bahati mzuri pia akakubali. So that's why tunaona hata si umempata hapa akatoka. Ndio alikuwa tu amekuja kuniwekea maji na kunitibu kidogo. Yeah.
So kuna huyu pastor ambaye niongea na yeye, nikaongea na yeye, alafu pia ukasema umepata pastor ambaye anafaa kuje afanye maombi. Mwanzo unasema uliambiwa kwamba hiki si kitu cha kawaida. Mwanzo kufikia mahali penye umetoka kwa nyumba wewe peke yako, ukakuja kwa stairs chenye sisi tuliona, lakini ulisema kwamba ulikuwa unakimbizwa ndio ukakuja kuanguka kwa stairs, si ndio?
Yeah.
So ulikuwa umeniambia kwamba unajaribu daktari nani atafutwe pastor before me pia nitafute pastor.
Yeah.
Ukaniambia utakuwa utaniambia. So I'm here pia nataka kujua pastor alikuja ama hakukuja.
Pastor alikuja, though alikuwa amesema tusiongelee, but hakunanga kitu ina ya kuficha, yeah.
Alisema usiongelee. Okay, kama alisema usiongelee, then wacha ikae hivyo.
But kuja na alikuja na akaomba. At least hata after kuomba ndio nika ona hii mkono saizi naweza imove. Sikuwa naweza imove kabisa mpaka na miguu. But at least saizi naweza feel tu kale mguu tu moja hii ya left side. Naweza ifeel kwa umbali tu, lakini ya right bado imekataa tu kabisa. Yaani hata sioni kama hata niko na mguu, na feel like mimi ni kilema, unaona.
Na mkono.
Mkono saizi unaona saizi naweza move at least nikuje nipanguze kitu.
Na hii mkono ingine.
Hii ingine iko sawa.
Sasa hata hii ndio daktari aliamua, cause hii ilikuwa tu sawa kuanzia kitambo.
Hiyo ingine ndio ilikuwa na shida lakini sasa iko better.
Aliamua sasa hii ilikuwa na shida, saizi unaona sasa inaweza move. Saizi iko poa after nimeombewa na pastor. Yeah.
So guys, kuna wale ambao wanazidi kudoubt kwamba shetani uko ama haupo. Shetani upo. Ramsey unaweza waambia, unaweza waelezea. Kuna na doubt wanasema like shetani haupo. Waambie uko, unajua it's better waambie. Unajua wanasema wewe ndio msema kweli.
Unajua mimi nasema tu like unajua kuna hapa wasee by the way, si eti ni kwa ubaya na si eti naongea vibaya, lakini hapa kuna wasee mna chuki, mna chuki mbaya sana.
Waambie bro.
But mimi tunasema tu like unajua saa hizi wewe utacheka, ufurahie, useme nini, maybe uone like yenye saa hizi tuko hapa tunapitia, unaona like ikiwa jambo rahisi. Unajua wanasema kila soko haikosi mwendawazimu.
Yeah, that's true.
Yeah, kila soko ina tu mwendawazimu wake. Sasa wewe mwenye unakuja hapo unasema maybe sisi tuna create content. Sasa wewe kwa hii soko yetu, wewe ndio mwendawazimu, unaona? Wewe ndio mwendawazimu sasa kwa hii soko yetu. So mimi tunaweza tu kuambia ni uchawi ni real. Uchawi ni real. Na mimi saizi nimeshuhudia vitu mingi sana na macho yangu mimi mwenyewe. Hivi wewe unajua hujaona, wewe ni like story tu ndio unapata tu. Na mimi mwenyewe mwenye nimeshuhudia hizi stuff hivi mwenyewe na macho ndio najua venye hii maisha iko ama venye hizi vitu zenye ziko. Ukiangalia pale brother yangu ndio alirogwa, Van ndio huyo, lakini at least nasema thanks mlimsaidia kazini yangu. Ndio huyo alirudi sawa, ako normal size, ako poa. Tena ndio huyo Salia nani Richy hapa, Salia ndio huyo amemweka sijui ni kwa makwapa ama sijui anataka kumfanyia nini, like kumtesa tu cause Richy ako innocent. Na nothing yenye Richy amekula ya nani? Ya huyo dem. But hii naweza tu kuambia tu ni uchawi upo. Uchawi upo na uchawi inafanyika. Uchawi huku nje ni real. Na sitawadanganya. Uchawi ni real. Hiyo ni kitu nyiko. Na watu wenye mna believe kwa uchawi for real, for real, for real tu. Mi sijui cause vitu naona tu zinafanyikia hawa mandugu zangu tu. Mi nakaanga tu mpaka namshukuru Mwenyezi Mungu, nasema mimi namshukuru tu Mungu, yani hazijanipata. Hazijanipata kabisa tu. Yani hiyo ndio kitu namshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia yenye mnasema sijui Ramsey ni mimi ndio next. Nyinyi ni maheta tu. Labda wewe pia wewe ni kampuni moja maybe na Sally, juu ukitoka huko niambie kitu eti Ramsey wewe ndio next, Sally atakukujia wewe. Sasa inamaanisha basi hiyo ndio yenye mlikuwa mshaongea. So mimi kitu naamini niko na imani na mimi kwa sasa sijakosea mtu. So mimi naona tu niko tu poa. Richy anapewa tu punishment yenye haifai, punishment yenye haifai ikuwe kusaidia kwake. Anateswa tu bure tu bure tu, yani wakati tu yeye hajafanya makosa yoyote. So Sally, kitu yenye unafanya, kama unaona basi unafanya kitu poa, juu unasikia vitu mingi, ni utaka even kusikia kushuhudia mahali penye ulikuwa wewe ndio huyo ulidisappear. But hiyo ni najua hizo ni mpango tu zako na Koni. Hizo ni mpango tu zako za Koni, but mimi najua kila kitu itakuja tu sawa na kila kitu itakuja tu kujulikana. Penye unaenda, penye uko saizi, chenye unafanya ama chenye mna plan, kila kitu itakuja tu kwa meza tu hapa hivi. But kwa punishment yenye unapatia Richy hazifai. Huyu msee ako innocent. Wewe ndio ulikuwa tu mwenye makosa na wewe ndio ulikuwa unamtumia. So ni jambo ambalo linauma kabisa, linauma kabisa. Sasa unajua unafurahia ukiona like tumekuja hapa tumeongelesha Richy na tumepost, unasema kweli kale kijana kanaumia. Sasa wewe acha sema tu anaumia ya. Ongea venye utaongea but ufanye jambo poa. But mimi naambia tu Richy, Richy utakuwa tu sawa bro. Tuna kila kitu tu Mwenyezi Mungu atajalia. Kama Van alikuwa kwa hiyo situation but alirudi poa. So sembuse wewe, Mwenyezi Mungu ako bro. Na utarudi tu sawa.
Kitu ingine pia. Niliulizia pastor about because most of people nilisikia wanasema sijui hii stories hazifai kuwa sijui tunazipublish sijui wapi, but mi niliuliza pastor mwenye alikuja jana, akaniambia kitu ya kwanza hatufai kuogopa shetani. Alafu through kupost hizo nini hizi episodes pia Zinasaidia juu watu wengi wana undergo vitu kama hizo huko nje. So ukipata sisi tuna undergo na tunapata usaidizi, tunasaidika na tuonyeshe watu wengine, unapata hakuna venye wanaweza access help yenye sisi tunapata. So aliniambia about kupost cause nilimuulizanga kwa juu kwa account yangu watu wengi sana wamekuwa wananiwarn sijui nisipost, nisifanye nini, nifanye vitu private. Mimi nikaamua kuinclude pastor nimuulize kama naweza ifanya private. Pastor akaniona akaniambia hapana, fanya private maybe utakuwa unaumia na pia hakuna message utakuwa unapitisha kwa watu cause wanasemanga we always serve as an example, unaona. Mtu akiona hapa hivi saizi atapata kujua venye mimi nilisaidika na maybe mtu mwingine pia huko hivyo ni mgonjwa pia asaidike in the same way venye mimi nilisaidika. So I think hapo hivyo nijibu watu wale wenye walikuwa wanasema sijui bora nifanye vitu private nini nini hivyo tu ya. Juu watu mtu maybe anaumia kama huko nje kama mimi hivi ama kama venye sijui nani anaitwa nani Van venye alikuwa anaumia, unaona venye alisaidika. Yeah, sasa maybe kuna mwingine pia hivyo atakuwa anataka usaidizi the same same kama huo. Utapata pia ataanza kutafuta juu anajua mtu fulani place alisaidika, acha pia mimi nikuje nisaidike venye tumie njia alipitia. Yeah, so nilimuuliza akasema haina shida, tusiogope shetani, let's do things in public. Once Mungu ameamua kuokoa, hata tu ikuwe wapi, saa ngapi, nitapona. Na hiyo maneno pia ndio ilinitia moyo, nikasema I'll not sitaogopa Sally, whatever, hata tu anifanyie nini, I'll just be ready kwa anything, anything. Yaani sitamuogopa kabisa, akuwe shetani, akuwe nani, 'cause